Hatari sana. Umbo lake Martha na Maria wakapeleka taarifa kwa Yesu. Yesu akawaambia, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Utukufu ni nini? Utukufu ilikuwa ni kumwona Lazaro aliyeugua anaponywa ama aliyekufa anafufuka. Kila mara unaposikia utukufu ni jambo lililotendeka katika maisha yako. Siku zote usipopeleleza kazi ya Mungu katika maisha yako, hautarudisha utukufu. Watu wengi huishi hawajui Mungu anafanya nini katika maisha yao. Hata kuwa hai leo ni utukufu kwa Yesu, kwa sababu kuna watu wako mochwari. Unajua kuna vitu lazima uvielewe katika ulimwengu wa roho. Usipovielewa huwezi kurudisha utukufu. Studio nisaidie microphone. Huwezi kurudisha utukufu. Mara nyingi watu huimba na wanapoimba hawajui kile waimbacho, hawajui kile waimbacho. Asubuhi ya leo nimefungua redio, lakini nimesikia ajali kama tatu. Ajali ya kwanza imeua watu wanne, ikatengeneza majeruhi wengine waliofuata walikuwa wanane, lakini mmoja wakati anaendelea kutibiwa alikufa na mwingine alikufa. Lakini nikasikia ajali nyingine ya haisi iliyogongana papo kwa papo na watu zaidi ya 12 walikufa. Hata hivyo hivyo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na ukijua ni utukufu, saa ya kuimba hautaimba kama mtu aliyekufa. Watu wengine huimba kama waliokufa, hawako hai, maana mioyo yao haijui kurudisha utukufu, akili zao hazijui kurudisha utukufu. Ile mifumo ya ufahamu inayopeleka taarifa kwenye ubongo imefeli, hawajui nini cha kufanya mbele za Mungu. Lakini walio hai leo tunamwambia Bwana, tunarudisha utukufu mbele zako, maana umetufanya kuwa hai leo. Umetufanya kuwa hai. Na ukishaelewa vitu vya namna hiyo, weza kushuka kwenye kitanda, wala miili yao haikuweza kujitikisa, wala mikono yao haikuweza, wala vichwa vyao havikuweza. Lakini wewe uko hai leo, mikono yako imeinuka kitandani na umechukua hatua ya kuvaa nguo zako na umetembea. Hii ni ishara ya utukufu wa Bwana leo. Karamandariayorobokoshindarabokoniarabakota robokontariayorobokorinikamairabo rantariandarabashiribokorabokonindarababa. Nilikuwa nakueleza utukufu. Utukufu ni kitu gani? Utukufu ni uzao wako. Leo watoto wako wako hai, lakini unakaa tunaona uzao wako uko hai. Kuna mama mmoja analia, wala hakuna wa kumnyamazisha, maana mtoto wake ametoka mikononi mwake, ni maiti wanapeleka mochari, wanakwenda kuzika. Lakini wewe una uzao wako umeukumbatia. Huu ni utukufu mbele za Bwana. Nani amwambie Bwana leo narudisha utukufu kwako? Yuko wapi leo aliyekuja kuabudu? Yuko wapi leo ambaye ameingia malangoni pa Bwana amekuja kuabudu? Yuko wapi? Siwaoni waliokuja kuabudu, nawaona waliohudhuria ibada, lakini siwaoni waliokuja kuabudu. Kantariandorobokoshindarababa robokontarabakuribikamairabo robabababababasharababa rantariandorobokuribikamairabo Wako wapi waliokuja kuabudu leo? Wako wapi wanaorudisha utukufu mbele za Bwana? Wako wapi waabuduo? Martha na Mariamu wanamwambia ndugu yetu hawezi tena. Wako wapi leo? Ukienda pale hospitali utaona wako ICU wamewekewa oxygen, wako kwenye chumba cha watu mahututi, wala hawawezi kujitingisha. Wewe umelipa nini kwa Mungu? Wewe umefanya nini mpaka uwe hai? Wewe umetoa sadaka gani mpaka uwe hai? Umefanya Inua mikono yako, nataka ufike mbinguni leo. Nataka ufike mbinguni leo. Nataka uende mpaka mbinguni leo. Nataka uende kwenye kiti cha enzi leo. Nataka umwabudu Baba yako leo. Nataka ugaragare mbele zake leo. Nataka umwambie Baba, leo narudisha utukufu. Wako wapi wanaoabudu? Watu wamejaa mizaha. Wako wapi watu wanaoabudu? Baba nakutafuta. Wako wapi? Siku moja Yesu akakutana na mama mmoja kwenye kisima, akamwambia, mama, naomba unisadiki, nipe maji ninywe. Wakaingia kwenye debate, akamuuliza vitu vingi, akamuuliza habari ya ibada. Yule mama akasema, huwa tunaabudu kule kwenye milima. Yesu akasema, waabudu halisi hawatakwenda kwenye milima, lakini waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Wako wapi wanaoabudu katika ibada ya kweli? Wako wapi leo? Wako wapi leo? Wako wapi leo? Wako wapi leo wanaoabudu? Wako wapi leo? Wako wapi leo wanaoabudu? Wanaoabudu. Siku ulipougua walikupeleka hospitali, lakini jirani yako kwenye kitanda ulichokuwa umelala, usiseme Baba, leo nakuabudu kwa ajili ya tukio hili. Wako wapi waabudu halisi? Wako wapi waabudu halisi? Wako wapi leo? Wako wapi leo? Wako wapi leo? Hata kama unafikiri ni mgonjwa, ukifika hospitali ukaona wagonjwa, ukamwona daktari, utarudi nyumbani. Wako watu leo ni wagonjwa, wewe ni mzima, lazima useme ni utukufu kwa Bwana. Mwimbaji alipoimba wimbo huu, ndiyo Bwana, narudisha utukufu kwako, nilisikia kutetemeka. Nilisikia kutetemeka. Kwa nini? Niliangalia Kanyambo, kwa nini leo naishi? Niliangalia kwa Kanyambo, kwa nini leo nina nyumba? Wako watu leo, inawezekana umekuja ibadani, lakini mwenye nyumba anataka kodi yake. Baada ya kuwa umetoka kanisani anakusubiri. Leo wewe uko kwako, umejenga nyumba, hata kama haina umeme bado una bugdha ya mwenye nyumba. Mimi niko kwangu leo, ni utukufu kwa Bwana. Jesus. Sari hamtori bikamairabo. Wakati umeinua mikono yako juu juu kabisa na umenyamaza kimya, tulia kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Tulia, tulia kabisa, inua mikono yako, tulia. Nataka nikufundishe ibada za kutafakari. Tulia kwenye uwepo. Wakati umetulia kwenye uwepo, utaona Mungu anakupeleka mbali. Utaanza kuona hata malaika vile wakati umelala usiku wanavyozunguka nyumba yako. Kuna watu usiku wanawangiwa, wanaamka asubuhi wamenigwa, wamechanjwa chale, lakini wewe uzao wako uko salama. Unainuka, unawatembelea kwenye vitanda vyao, unakuta watoto wako wamelala usingizi. Kuna wanaotolewa na uweko uvunguni, kazi za kichawi zinafanya kazi, lakini kwako kuna amani, kwako kuna furaha. Nataka nikufundishe habari ya ibada ya kutafakari. Tulia kwenye uwepo ya kutafakari. Tafakari na mikono yako, tulie kwa Bwana, usiwe na haraka ya kufanya chochote. Inua tu mikono yako na tutulie kwenye uwepo. Inua juu, usiinue kwa kutembea, tulie kwenye uwepo. Hapa ndipo unasikia manabii wanatabiri kwa sababu uwepo wa Mungu umetanda. Hapa ndipo unaposikia waliokosa matumaini wanasikia kicheko kwa sababu uwepo wa Mungu umetanda. Naiona nguvu ya Alfa na Omega inayoweza kubadilisha matokeo mabaya yakawa matokeo mema. Yuko wapi leo ambaye unaomboleza? Iko panzi iliyokuwa imekukamata, hiyo panzi inakuachia leo. Naiona.
Kuachia leo. Kazi na kuachia. Waliokuwa wamepanga ufe, naona Bwana akikuokoa na mauti. Waliokuwa wamepanga ufe, naona Bwana akikuokoa na mauti. Waliokuwa wamepanga uachishwe kazi, naona Bwana akikupa neema ya kupanda cheo. Waliokuwa wamepanga usolewe, naona mahali